Waziri Doto Biteko tayari ameanza kazi rasmi. Kweli hili ni jembe kama vile mchungaji Mbarikiwa ambavyo alikwisha kusema hapo awali. Sasa Doto Biteko bwana amesema kwamba hivi endapo viongozi kama watavaa suti na kama umeme hakuna, basi hizo suti hazina maana. Yaani amechana makavu kwamba tunavaa suti ama wanavaa suti lakini kazi haifanyiki. Sasa suti hizo zinakuwa zina maana gani? Siwaache kuvaa tu. Sasa nitakuwekea hii clip uweze kumsikiliza waziri huyu vile ambavyo ameongea mapointi bana. Kumbe kweli Mbarikiwa huwa anatazama mbali sana. Hebu itazama clip hii alafu na uniambie umeona vipi kile ambacho amekiongea Waziri Doto Biteko.
Kufanya vizuri zaidi ili huduma ziweze kusogea. Nilikuwa namwambia katibu mkuu juzi kwamba kama watu hawapati umeme, hata mngevaa suti za namna gani hamna maana. Kama watu hawapati nishati wanayohitaji, basi heshima yetu itakuwa ya kusemwa kila siku. Kiu yangu mimi na maombi yangu kwa Mungu, basi tufanye walau kwa kiwango fulani ambacho huduma ya nishati itapatikana kwa watu ili kuchangamsha uchumi wa watu wetu. Na hayo ndio anayotarajia Mheshimiwa Rais, kwa sababu tutakuwa na mkutano wa management na baadaye tutawatembelea kwenye taasisi zenu. Itoshe tu kusema kwamba tutapata nafasi ya kuzungumza zaidi ili tuweze kujiimarisha zaidi. Nataka niwaletee hakikisho moja. Mimi pamoja na Judith tumekuta gari linatembea. Ndio jamani, eh? Tumekuta gari linatembea, matairi yanazunguka. Tumedandia, Waswahili wanasema tumechupia kwenye gari. Hatutafunga breki gari lisimame ili sijui tuanze kuangalia na abiria. Hawa hawa mliomo, acha gari litembee. Tunaweza tukaongeza spidi mahali fulani ili tufike haraka, lakini hawa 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 hawa, kila mtu afanye kazi yake kwa amani. Kuna kawaida ya sisi kuamini kwamba kukija kiongozi mpya kila mtu ana mashaka na eneo lake. Wanaanza na kutoa unabii, maana wamo watoa unabii, kaja huyo.